Tunawakumbatia wenzetu, tumeoa huko, wajomba zao wako kule, wajukuu. Siku ya shida wale wanarudi kwao, ndio huwa wanatumika kutoa taarifa za Tanzania tulivyo, mkao deti Mgoma ikoje, wanajeshi wale wanapendelea nini, wanabadilika dakika moja tu kuwa majasusi, watoa taarifa wa upande ule. Tunaelewa, tunalifahamu hilo, iko hivyo. Ndio tuwe strict, tuwe serious na mipaka yetu, tusipokee watu tu ili mradi haya, jamani, tunakaa naye vizuri mno kwao, si nyumba ile ukamzoea nini. Hakuna kitu kama hicho. Wenzetu wako sensitive mno. Mazoea hayo, mwenzako anatafuta taarifa anapeleka kule. Sisi tupo tupo tu, hakuna kitu kama hicho. Tukiharibu hii amani tulionayo, wana Mgoma, wana Mkikomero, itatukosti kuirejesha, sio mchezo. Kuharibu amani huwa ni dakika tu, kuirejesha ni shughuli miaka. Nimekaa Sudani na huyu bwana mkubwa huyu, tulikuwa Sudani, alinipokea Sudani. Aro, wenzetu walishasahau kuna amani, wanaisoma tu kwenye, nafikiri kwenye mitandao, taarifa za habari hizi, international media hizi, amani. Sasa hivi ndugu yangu kimenuka tena Sudani. Tuliondoka 10, wewe uliondoka 10 na ngapi? 18. Niliondoka 19. 2019. Tuliacha wamesha saini agreement nzuri mno. Nzuri mno. Ishavunjika. Aliyekuwa makamu wa rais sasa hivi alishakataa, yuko tena kwenye serikali ya kitaifa. Ni vurugu. Jonglei juzi nimesikia 140 au 50 wananchi wameuliwa. Yaani watu wanakuja kijiji kama hichi Mkikomero wanachinja kila wanayekutana naye, mtoto, mama, kijana, nani. Nchi ambazo jamani zimepoteza amani. Tuna amani. Ndio maana tunapata hata confidence ya kusimulia haya mambo. Tuna amani because we have peace. Kwingine ni shida. Tuitunze hii amani. Tunaelewana? Jamani, mimi ni mwanajeshi, nimezunguka sana. Ukiacha Sudani, nimeenda Kongo, nimeenda wapi, Central Africa. Najua haya. Sio mchezo. Yasikie tu, sio mchezo. Yaani upate hata muda wa kuongea na mkeo kwamba alo, mke wangu, huyu mtoto wetu ameshakuwa mkubwa, hebu tupange kuongeza mtoto mwingine. Haupo huo muda. Ni muda wote tumefunga virago hivi, vimzigo, kukimbia. Mkisikia tu kiki kiki kiki, kesho asubuhi hampo, mshahama hapo. Mnakwenda hivyo hivyo. Hamtulii. Hamtulii. Hayo tunayasikia tu sisi wa Tanzania, si ndio? Tunasikia tu. Naongea kwa uzoefu, with experience kabisa. Nayajua, nimeishi. Na mwenzangu tulikuwa tunakaa maofisini. Ilikuwa kilomita ngapi kutoka Tomping kwenda UN House? Kama 18. Unaweza mkakaa a week hamjaenda ofisini. Na kila siku tulikuwa tunaelezwa bwana, kitu kikubwa kule, usiende, bora usiende kutafuta chakula, lakini shinda kwenye kompyuta na angalia kinachoendelea, hali ya usalama. Message zinapita. Leo hakuna kwenda kazini, leo hali mbaya, barabara fulani ambayo huwa mnapita kila siku imefungwa. Waasi wameweka nani, wamepanga mashine gani hivi. Kila wanayemwona tu pa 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 pa. Yaani hata mkiruhusiwa sasa hali ni shwari, nendeni, bado tu tunajiuliza hivi kweli wametoka wale? Hivi kweli? Sio mchezo. Hatuko huko. Kazi yetu tu imebaki kufuata wanawake kule kuja kuoa, si ndio hivyo? Amani tu kwenye ushwari, kwenye amani hiyo. Hilo tu. Kingine, tukiwa na amani ya kutosha kama hiyo, vijana, wazee, nimetajiwa hapa mazao ya kimkakati mengi sana, nimefurahi sana.
Kahawa mnalima.